Mtazamaji wa Nakivona Sports, hapa ni Amaan Complex, uwanja ambao umefanyiwa marekebisho mazito na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuwa eneo linaloistiri nchi yetu. Wakati uwanja wa Benjamin Mkapa ukipitia marekebisho, basi wanyama Simba wamehamia hapa kuitafuta fainali ya shirikisho barani Afrika, palipo na Simba mkosi Kisugu. Bwana Mikoi Kisugu kutoka Dar es Salaam mpaka kisiwani Zanzibar saa 10 leo, mnyama Simba mtakuwa mnatafuta rekodi ya miaka 32 iliyopita kwenda fainali nyingine. Nini ambacho unakiona baada ya kufika Zanzibar?
Kwanza nishukuru sana, nimefika Zanzibar salama, lakini jambo pekee ambalo lonipa faraja ni kuwapongeza mashabiki wa Simba wa Zanzibar. Wameonyesha mahaba makubwa juu ya timu yao, lakini hii alikuja kwa bahati mbaya. Moja limekuja, watu wengi hawawezi kujua kwa nini Wazanzibari wanaipenda Simba, kwa sababu asili ya Simba imezaliwa Zanzibar. Jina la Simba limetoka Zanzibar. Hapa tunapozungumza mimi na wewe, 1971 rais wa kwanza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Amani Abedi Karume, anatukataza kutumia majina ya wageni, anatuambia lazima tutumie majina ya asili. Simba tunatoka kwenye Sunderland tunakuja kwenye Simba. Maana yake Simba imezaliwa Zanzibar. Kuna watu wanaona ajabu, wanajiuliza why Simba Zanzibar? Tuko nyumbani. Na ndio maana ukiangalia historia hapa Zanzibar zimezaliwa Simba mbili. Kuna Simba Sports ndio ya kwanza, alafu kuna Small Simba. Small Kiingereza, Kiswahili ni nini? Kwa hiyo unapotaka ndogo maana yake kuna mkubwa akafanyaje? Katangulia, wewe nitajie mkubwa.
Hapa
Tumezaliwa hapa nyumbani. Isike. Chukua madini mdogo wangu nikwambie nakupe faida. Na ndio maana leo Zanzibar imekuwa nyekundu na nyeupe kwa mahaba makubwa ya watu wa Zanzibar. Niwasemee kwa sababu nawajua walikuwa wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lini Simba yetu itakuja New Amani? Mungu amewasikia, New Amani imekuja Zanzibar. Kama Simba ilizaliwa Zanzibar, na hakika katika hiki ninachozungumza, Simba anatengenezea historia tena Zanzibar ya kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Leo mvua inanyesha Zanzibar, kuna mtu anakataa? Angalia Wazanzibari mapema walivyojitokeza, wanaloa kwa Simba yao na watakauka, jua litakuja kwa Simba yao. Lakini moja Wazanzibari kufanya hivi, wanazipeleka salamu kwa wachezaji wa Simba kwamba wanahitaji kupata matokeo mazuri leo New Amani. Lakini Isike, kuna jambo dogo lilichomeka hapa, ukasema vipi kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa lakini kuja New Amani Zanzibar? Moja katika viwanja 2027 vitakavyotumika katika mashindano ya AFCON Tanzania, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viko viwili, moja New Amani
Complex.
Tuko nyumbani Isike.
Tuko nyumbani eh? Na shughuli mlionao ni kubwa pia ya baadaye, na wanasimba wengi ambao wako hapa wanatamani kuona Simba ikifunga magoli kuanzia matatu. Wanahofu na magoli mawili, wanahofu goli moja. Matamanio yao wanaona tukipata goli tatu ama nne na kuendelea kule kwa mzee Madiba, inawezekana kazi sio ngumu sana. Wewe unasema nini?
Mimi naungana nao. Mshabiki mpenzi mwanachama siku zote timu yake inapocheza anahitaji kupata matokeo mazuri ambayo hamletei hofu. Kwenye mashindano kuna namna mbili ya mashindano. Kuna ligi, pia kuna mtoano, ligi ya mtoano. Si Simba toka katika stari ya fanyaje? Ya mtoano. Maana yake Simba atakapopata matokeo mazuri zaidi ya goli 3, mechi inayokuja aidha akatokea bahati mbaya akafungwa goli moja, Simba anafanyaje? Anafuzu. Kwa hiyo ndio maana mashabiki wa Simba ambao wanaotamani kuiona Simba inashinda goli 3 sio wao, hata mimi hicho jambo natamani. Maana yake leo Isike unatusaidia kupeleka salamu zetu kwa wachezaji wa Simba kwamba wana Simba wanahitaji zaidi ya goli 3 katika mchezo wa leo.
Na unaziona hapa leo.
Inshallah naziona shehe. Hii New Amani Zanzibar. Mimi nikiangalia hii New Amani Zanzibar inanikumbusha 91 92. Nikizungumza sana kuna watu watachukia. Wache wachukie kwa sababu hawezi kunifanya chochote. Tuliwapiga Dar es Salaam Young Africans, Mwakalebela akakimbia hapa. Ndio.
Yanga tena umechomekea wewe. Yanga kula ngapi hapa? Umeataka Yanga kula ngapi?
Penalty. David Mwakalebela anaambiwa nyanyuka, Mohamed Mohamed yuko golini. Wakati wa historia mara ya kwanza na wapa. Ndio usajili wa kwanza Zamoni Mogela Golden Boy. Yanga wanamteka, wanamvaisha baibui kuja kumchezesha katika uwanja wa New Amani. Wewe bwana anaongopa. New Amani Zanzibar. Niwaambie Wazanzibari wenzangu, mimi nyumbani hapa. Leo kwa Mkapa tumepa jina kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Tukasema kwa Mkapa machinjio, kinachochinjwa kinapitia katika njia safi, hakina mashaka, si ndio? Sasa hapa New Amani, hapa wachinji, hapa tunanyonga.
Hapa manyongeo hapa.
Ukisema kwa Mkapa hatoki mtu, sema New Amani sehemu ya manyongeo. Ukienda lazima unyongwe.
Alafu mnazika wapi?
South Africa kwa mzee Madiba.
Kumbe Yanga walikimbia hapa, lakini Yanga pia wanatambaga kama Zanzibar ndo kwao zaidi kuliko nyinyi. Wao wanasema Simba amezaliwa hapa, lakini Yanga hapa ndo kwao kabisa wanatamba.
Moja Isike aliyotoa amri 71 mzee Karume.